Na kusalimu katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Huu ni mwendelezo wa makala zinazoangazia aina za manabii wa uongo waliopo duniani kibiblia. Kuna aina kuu tatu za manabii wa uongo. Aina ya kwanza ni manabii wanaoonyeshwa jambo la kweli na Mungu, lakini wanatoa habari za uongo. Aina ya pili ni manabii ambao wakati mwingine Mungu anasema nao, lakini pia shetani anapata nafasi ya kuwatumia. Aina ya tatu ni manabii ambao moja kwa moja wanatumiwa na shetani. Tulishatazama aina ya kwanza, leo tupo katika aina ya pili. Ikiwa hukupata sehemu ya kwanza, tutumie ujumbe kwa namba ionekanayo katika kio chako au tembelea website yetu hii www.wingulamashahidi.org. Aina hii ya pili ni manabii ambao wakati mwingine Mungu anasema nao, lakini pia shetani anapata nafasi ya kuwatumia. Hapa haiwalengi manabii tu, bali pia na mitume na walimu na wachungaji na wainjilisti. Hawa wanaweza wakawa hawana nia ya kupotosha, lakini ikiwa watakengeuka kidogo tu, aidha kwa kujua au kutokujua, hapo ndipo shetani anapata nafasi ya kuleta uharibifu kwa watu wengine. Mfano wa watu hawa katika Biblia ni wale manabii 400 wa mfalme Ahabu, ambao siku zote walikuwa wanamtabiria mambo ya kweli kabisa ya kimungu, lakini ukafika wakati Mungu akaruhusu mapepo ya uongo ya wavae ili wamtabirie Ahabu uongo kwamba atashinda vitani, kumbe sio. Tunalithibitisha hilo katika kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura 22 mstari wa 19 hadi ule wa 23. Mikaya akasema, sikia basi neno la Bwana. Nalimuona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi, na jeshi lote la mbinguni wamesimama upande wa mkono wake wa kuume na wa kushoto. Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu ili akwee Ramoth Gileadi akaanguke? Basi huyu akasema hivi na huyu hivi. Akatoka pepo akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya. Bwana akamwambia, jinsi gani? Akasema, nitaondoka na kuwa pepo uongo kinywani mwa manabii wake wote. Akasema, utamdanganya na kudiriki pia? Ondoka ukafanye hivyo. Basi angalia, Bwana ametia pepo uongo kinywani mwa manabii wako hawa wote, naye Bwana amenena mabaya juu yako. Lakini wale wengine wote walipokea ono moja kuwa Ahabu atashinda vitani, kumbe sio. Nasi pia tuutafute kwa bidii ukamilifu kwa Mungu, ili shetani asipate nafasi ya kutufanya manabii wa uongo. Hii ni kutupa tahadhari kila mmoja wetu kwamba tusimame katika kweli. Ikiwa wewe ni mwalimu, simama kikamilifu. Hakikisha unaishi katika kanuni za Mungu. Ikiwa wewe ni mchungaji, maanisha katika utumishi huo. Ikiwa wewe ni nabii, utafute utakatifu. Lakini kama tutakuwa vuguvugu, shetani naye atapata nafasi ya kututupia mafunuo ya uongo, na mwisho wa siku tukawa tunawapotosha watu. Manabii hao 400 wa Ahabu hawakuwa wakamilifu kama nabii Mikaya, na ndio maana yeye peke yake alisimama tofauti na wao, kwa sababu alikuwa mtakatifu kwa Mungu. Vile vile na sisi tulio wafuasi, ili nasi tusipotezwe kama Ahabu, tusimwamini nabii au mtumishi yoyote kwa macho tu, au anatabiri mambo ya kweli, bali pia tumpime na mwenendo wake kwa Bwana. Kama atembei katika utakatifu, tumkatae, haijalishi alishasema mambo mangapi mazuri yakatimia huko nyuma. Uwezekano wa leo kudanganywa upo. Ndipo tutakapokuwa salama. Kumbuka, hizi ni siku za mwisho, walitabiriwa wengi na sasa wapo. Tuchukue tahadhari. Maranatha. Sehemu ya tatu ya mwendelezo huu inakuja. Bwana akubariki.